Tuzo za umahiri wa uandishi wa habari nchini EJAT zinazoandaliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT zilizotolewa jijini Dar es Salaam zikiwa na lengo la kuwatambua na kuwatunza waandishi wa habari mbalimbali waliofanya kazi zao vizuri, ambazo zimeruka kwa mwaka 2018 kwenye TV, redio na magazeti katika vipengele 20 tofauti ambazo zimeanza na burudani mbalimbali. Mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Sheria za Kimataifa Chris Peter amesema wanahabari wanapaswa kufuata maadili ya tasnia hiyo.
Kazi ya mwandishi wa habari ni kazi takatifu. Wajibu wenu waandishi ni kuwezesha umma kusherehekea haki na uhuru. Kazi ya mwandishi wa habari ni kazi tukufu. Kamwe msije mkaidhalilisha hii tasnia. Kazeni buti.
Awali, katika ufunguzi wa tuzo hizi, katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga amewashukuru wote walioshiriki na kutoa ushauri kwa wadau wa tasnia ya habari, huku mmoja wa majaji ambaye ni mkurugenzi wa huduma za redio wa shirika la utangazaji nchini TBC Aisha Dachi akisema majaji wamefanya kazi zao kwa uadilifu mkubwa hadi kupata washindi.
Majemedari wa tasnia waangalie upya modeli za kibiashara, business models, za kuendesha vyombo vyao. Mazingira yamebadilika, usomaji na upataji habari umebadilika, mifumo ya matangazo ya biashara imebadilika, utoaji matangazo ya serikali ambaye ndiye mtangazaji mkubwa zaidi nao umebadilika, na si lazima matangazo yatolewe kufuata aina ya hadhira au wingi wa hadhira.
Kwa hakika hilo msitie shaka, tulizingatia, na kama tulivyoaminiwa, kama tulivyokula kiapo, nasi tulijiaminisha. Haikuwa kazi rahisi. Tulifanya kazi kwa muda wote. Tulianza kazi kuanzia saa 2 asubuhi, lakini tulimaliza kazi saa 7 usiku.
Nao baadhi ya washindi katika tuzo hizi kwa mwaka huu wamewaasa waandishi wenzao kujituma zaidi na kuwataka kuzingatia maadili.
Kama kazi itakuwa inaleta mabadiliko katika jamii, hasa mabadiliko chanya, au inasaidia jamii, bila shaka itakuwa ni kazi ambayo popote itakapopelekwa watu wataitambua kwamba ni kazi ambayo inasaidia jamii na imefanya vizuri katika jamii.
Tunahamasisha mashindano haya yanaamsha ari za waandishi. Kwa hivyo vyombo mbalimbali vya habari na hasa TBC wahamasishe waandishi wao waweze kushindana mashindano na waweze kuandaa habari zao kwa kufuata maadili.
Zaitun Hamisi, TBC.